Nami sikati tamaa, never give up. Nami sikati tamaa, BabaJoan nishike mkono, nami sikati tamaa, ombea kwa Mungu Baba, nami sikati tamaa, never give up.
Nisubirini! Ah! Nisubirini! Ah! Hasa ndo nini? Mnakuja kunipitia nyumbani tuondoke wote alafu mnaniacha. Subirini kidogo naingia kwenye hili chaka kujisaidia.
Sasa ndo nini? Yaani kutuita kote na tuambia tukusubiri uende ukakojoe. Utatukuta shule bwana.
Ndio.
Yaani muda wote huo.
Kwa hiyo ndio hivyo wanafunzi, hakuna aliyekaa akaweza kudiskasi kuhusu lugha, kuweza kuwasiliana.
Mwalimu, samahani kidogo.
Sawa. Wanafunzi, subiri kidogo namsikiza mgeni narudi.
Habari za asubuhi mwalimu.
Salama, karibu.
Asante sana. Mimi kwanza samahani nimekuta kwenye kipindi. Nitaka tu niulize kama mna utaratibu wa kuchukua idadi ya wanafunzi waliopo katika kipindi na kabla ya kuanza vipindi na mwishoni.
Ndio tunao utaratibu, kwani kuna nini?
Nitaka nitambue wanafunzi wangapi hawapo leo siku ya leo ili niweze kuelezea jambo nilokutana nalo huko.
Okay, dakika moja. Asha. Nilikuwa nahitaji uniambie hivi wampo wangapi darasani na leo mmefika wangapi na nani na nani ambao hawajafika leo mpaka sasa hivi?
Darasani tunakuwaga 40 madam, na mpaka sasa hivi tupo 38. Na ambaye hajafika hadi sasa hivi ni Bakrisha na Patronize.
Na mpaka sasa hivi hawajafika?
Ndio madam, hajafika hadi sasa hivi.
Haya, sawa, nenda darasani. Patronize. Leo tena umechelewa. Juzi nimekuacha. Jana nimekuacha. Leo sikuachi, lazima nikutandike. Sogea hapa.
Madam, lakini unajua mimi nakaa mbali madam, na natembea kwa mguu.
Sitaki kusikiza hizo porojo zako, umesikia wewe?
Madam, kuna nini?
Huyu tena leo amechelewa. Juzi kachelewa nimemsamehe. Jana kachelewa nimemsamehe na leo tena anafanya mazoea.
Lakini madam, swala la huyu mtoto kuchelewa, mbona tunaliongea kila siku? Huyu mtoto ana maisha magumu huko nyumbani. Na baba yake kumpa shilingi 200 ya nauli ni kazi. Mimi mwenyewe hii wiki umeona ile wiki aliyokuwa na wai, nilichukua shilingi 1000 yangu siku 5 nikampa. Na unajua mimi mwenyewe maisha sio mazuri kivile. Kwa hiyo unaungana. Sasa swala la mtoto akichelewa unampongeza, yani amekosa nauli na amekuja kwa mguu na amefika shule. Mambo gani ya kumfokea mwalimu? Afu sio mambo ya kuongelea mbele ya wanafunzi. Wewe msamehe tu. Nenda darasani, sawa? Nenda darasani.
Sasa mwalimu, mimi ningependa tu kukupa taarifa ya nadhani hilo tukio limetokea, nadhani ni mwanafunzi wenu wa hapa shuleni, sababu nimeona amevaa uniform za watoto wenu wa hapa shule. Na nadhani kitu ambacho atakuwa amemfanyia itakuwa ni kitu kibaya, kama sio kubakwa basi sijajua ni kitu gani, kwa sababu mtoto yule nimekuta hajielewi, amelala chini pale kwenye pori fulani hivi. Ukitoka getini shuleni kwenu hapa kuna pori fulani hivi pale. Sasa mimi nimeona nije nitoe taarifa kuliko kulivaa hili swala, naona inaweza ikawa nje ya uwezo wangu, ndio maana nimekuja kuwaletea.
Kwa hiyo amebakwa.
Nadhani kama sio kubakwa basi kuna kitu chochote kibaya atakuwa amefanyiwa kwa sababu hajielewi. Huyo wala nini.
Madam, watoto wetu ni jukumu letu. Twende tukamwangalie.
Niende wapi? Siendi kokote, kila siku nakwambiaga kuhusu hao wanafunzi wako.
Sawa, ngoja nachukua wanafunzi naondoka na wewe, si hautaki basi.
Siendi.
Kama nataka kuonyesha ushirikiano mingi. Nyie wanafunzi.
Inabidi muende ili mkamtoe yule mtoto pale, manake nadhani kuna kitu sio kitu kizuri kilichomkuta, manake amelala hajielewi.
Hebu twendeni, twendeni.
Wewe hebu mshike hapo kwenye kifua au hapo kwenye mshipa fahamu.
Mwalimu, bado anapumua.
Anapumua?
Eh.
Halo? Kitoko? Upo Mkundini hapo? Sasa unaijua hii barabara ya kuja kwa Almasi huku chini? Achana na shule kuna hapo hapo. Kuna mwembe. Njoo sasa hivi, njoo sasa hivi, njoo na bajaji. Sasa hivi, sasa hivi nakusubiria, kuna mtoto hapa kadondoka, tumwaishe hospitali. Sawa sawa. Sasa nyie, embu muinueni kama unamkalisha hivi.
Mama, hiki anachokifanya mume wangu wewe unakiona kiko sawa kweli? Naongea na wewe mama, anachokifanya mume wangu akiona kiko sawa?
Amefanyaje jamani?
Kwani wewe huoni hiki anachokifanya? Lakini mume wangu amekuwa yuko bize bize, hanipi hata nafasi. Kwa nini lakini? Mimi kanioa hapa kwa sababu gani? Niambie. Bwana, mimi nimechoka mama, nimechoka mimi.
Hebu njoo kaa hapa kwanza mwanangu tuongee. Njoo tu mamangu, njoo kaa hapa. Mwanangu, ni kweli kabisa unaumia. Hata ningekuwa mimi ningeumia. Kwa sababu nyewe bado ni vijana. Lakini mwanangu, ndoa inahitaji uvumilivu. Na ukisikia uvumilivu ndo kama huu hapo unaouona sasa kwa mwenzako. Yule ana kazi ya kuwasaidia vijana. Si unaona kama anavyokuwa bize na kumsaidia huyo kijana katika kuinua kipaji chake. Vile vile ana jukumu zito la kuhakikisha anafanikisha malengo ya serikali, ufaulu bora.
Kwa hiyo mama, kwa sababu tu ya vipaji vya hao watoto ndo mume wangu yuko kipaumbele sana na hao watoto kuliko mimi mke wake. Ina maana hao ndo wa muhimu kuliko mimi mke wake, si ndivyo? Na wewe wafurahia kabisa hivi anavyofanya mtoto wako, si ndivyo mama? Mama, mimi nimechoka na ninakwambia leo akichelewa kurudi mume wangu, haki ya Mungu mimi naondoka kwetu.
Sio hivyo mwanangu.
Kama baba hataki, walimu hawataki, nani kusimamia kipaji changu nikatimiza ndoto zangu? Nani kusimamia kipaji changu mimi nikatimiza ndoto zangu? Inaniumiza, lakini sikati tamaa, na imani ipo siku haya yote yatakwisha. Mwenyezi Mungu.
Okay, sio mbaya, unaweza ukajifikiria muda wote utakaamua kunijibu, lakini nachohitaji jibu la ndio.
Madam, mimi nisikufiche. Kitu pekee ambacho kinalodi kwenye akili yangu sio mapenzi kama unavyofikiria. Kumbuka mimi ni mwalimu ndio, lakini sana najali vipaji vya watoto. Hata kama watu nisaidia wao, lakini nachokifanya ni utukufu kwa Mungu. Alafu swala la mapenzi madam, sawa sikatai unanipenda. Lakini nimeshakwambia nimeoa, nina mwanamke na siko tayari kumsaliti kwa sijui kwa yani kinacho load kichwani mwangu mimi ni kazi tu madam.
Hivi unahangaika na watoto wako?
Hata kama sio watoto wangu madam, lakini nikiwasaidia wakatimiza ndoto zao, Mwenyezi Mungu atatusaidia, atanisaidia, atasema huyu mtu amefanya jambo la hekima, kwa nini nisimsaidie?
Okay, wewe deal na watoto, lakini natumai utanipa jibu.
Okay. Nipe muda.
Wewe kuja. Unajifanya ndio unioni au vipi? Sogea hapa.
Safari ya wapi marahaba?
Shikamoo baba. Narudi nyumbani.
Mbona muda bado wa shule vipi? Mbona sasa hivi?
Baba, saa 11 sasa hivi unasema muda bado?
Muda leo 11. Nyie sio darasa mtihani?
Hamna, mimi form 3 bwana baba.
Au vipi mbona mchanganyika? Sasa sikiliza. Mimi na mama yako kule tumekorofishana. Hamna msosi huo. Umeelewa? Kwa hiyo leo sasa humu mfukoni na hela hii. Shilingi ngapi? 10,000. 10,000, 10,000.
Baba 1000 hii.
Inawatosha. Mwambie afanye mpango wa nini? Wa msosi. Umeelewa? Wewe na mama yako na wadogo zako ndio msosi wenu, hiyo inawatosha. Umeelewa?
Baba 1000. Jamani. 1000 itatosha nini? Haya maisha mpaka lini lakini? Tutaishi maisha haya mpaka lini? Sasa 1000 hii tunaigawa vipi pale nyumbani mpaka tule? Na yeye amelewa chakali. Ah. E Mungu.
Baby, baby, unajua nimekumisi. Nakupigia simu upokei, shida nini?
Mitandao, simu si hapa hiyo.
Ndiyo, lakini ulikuwa upokei.
Ya, mtandao tu wala usikone. Mimi na wewe bwana.
Baby, mimi na shida.
Shida gani?
Umeona nywele zangu hizi zimechakaa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pesa niende saluni.
Saluni tu.
Ndiyo.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie baby.
Wakati Mungu anaumba hii dunia, nisikilize vizuri. Wakati anaumba hii dunia, aliumba vitu vyote kwa siku ngapi?
Ndiyo.
Siku 6. Alafu akapumzika. Unaelewa?
Ndiyo, nakuelewa.
Alipokuja kuumba siku ya 7, alikuwa anaumba wanadamu. Na mtu wa kwanza kuumba alimuumba wewe, ndio maana wewe mzuri, angalia ulivyo mzuri.
Ndiyo baby.
Yaani Mungu akashapumzika ndo akakuumba wewe.
Kweli baby?
40,000 unataka mimi sana nakupa 50,000.
Hey, kweli baby?
Unaona?
Ndio maana nakupenda.
Ngoja kwanza. Unajua kuhesabu?
Najua.
Hii shilingi ngapi? Wewe unataka 40,000?
Ndiyo.
Hii shilingi ngapi? Hesabu mwenyewe. Unaelewa eh?
50,000.
50 eh? Kesho nikukute umesuka, alafu nikupigie simu yangu tena usipokee. Utaona nitakutengeneza hizo kichwa hivi.
Tapokea mpenzi wangu, usijali sawa? Asante.
Unaelewa eh?
Mke wangu. Mke wangu. Kuna shida? Nimechelewa. Mama, nini kinaendelea? Kwa sababu inanipa mawazo sana. Nimetoka kazini, nimekuta mke wangu amekaa nyuma ya nyumba. Ila nimemuita zaidi ya mara tatu. Kaniangalia tu, then akarudi kulala kama nilivyomkuta. Nimejaribu kumwambia tuingie uani, amesema nenda nakuja. Lakini ananipa stress. Nini kinaendelea mamangu? Umemuudhi eh?
Mwanangu, wanaume ni pamoja na kuweza kuyatatua matatizo ya familia yako, na hivyo ndo unakuwa mwanaume, sio kuwa mkali na sio kuwa mpole sana. Lakini kinachomfanya mke wako alie akasirike kiko ndani yako na majukumu yako.
Kivipi?
Amekuja analia, amekasirika, analalamika, ila jambo alilonalo umpi muda wake kama mke wako. Uko yani unaenda na mambo yako mengi ya huko serikalini na majukumu ya kazini.
Anaomba umpe muda wake, wache kurudi usiku, wache kurudi baada. Yaani wewe unaingia ndani ni kula, ni kubadilisha nguo, ni kwenda. Hataki hayo mambo.
Kwa hiyo labda yeye anahisi nini mama? Anadhani mimi simpendi? Nachokifanya kule shuleni, hata kama yule mtoto hatonisaidia mimi, Mungu atanisaidia mama. Wale watoto na usimamia vipaji vyao, hata kama wasiponikumbuka kwamba tumesaidiwa na mwalimu fulani, kwa Mungu mimi ni utukufu. Nafurahia kufanya jambo hilo kwa sababu najua najitengenezea makazi ya baadaye. Kwa nini anashindwa kuwa mwelewa mke wangu?
Mwanangu, nimekuambia wanaume sio kuwa na hasira, ni kuweza kuyaweka vizuri mambo ya nyumba yako. Kamchukue mke wako, ingia naye ndani, mweleze na umbembeleze, atakuelewa.
Okay, naenda kuongea naye.
Nenda mwanangu.
Mke wangu.
Yeah. Unajua eti labda misikujali, lakini ipo siku utajua nini namaanisha. Najua unadhani eti labda sikupendi dali, ila kila kitu utajua na haya yote yatakwisha. Kule shuleni ule mtoto unamjua, mwenye kipaji sio siri anajua, anapitia maisha magumu najua. Baba yake ni mlevi unajua, na mama yake pekee kumwinua. Maisha ni duni ungejua. Basi baby nivumilie, nivumilie, nivumilie. Basi dali nivumilie, nivumilie, nivumilie. Oh, nivumilie.
Basi mimi naenda.
Sawa mwanangu, jitahidi hivyo hivyo uende kwa mguu. Babako kama unavyojua, jana hakurudi na hakuacha hata shilingi 100 zaidi ya ile 1000 ambayo tulikopo nayo.
Usijali mama. Mimi nimeshazoea kutembea kwa mguu, nitatembea.
Sawa.
Ili mradi kuhakikisha ndoto zangu zinatimia. Ubaki salama mama.
Sawa mwanangu. Haya, nakutakia kila la heri eh?
Amina.
Haya.
Mume wangu, mume wangu. Kwa hiyo mume wangu, najua kama uko busy kusimamia hivyo vipaji vya wanafunzi shuleni, lakini kwa nini hata ukiwa nyumbani unanisahau mimi mke wako? Unajua kama mimi sipendi, najisikia vibaya. Mimi nimechoka. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Mke wangu, nimeshaongea zaidi ya mara tatu mara nne. Inabidi na wewe uwe mwelewa mke wangu. Mimi sifanyi kile kwa ubaya, lakini faida yake utakuja kuiona baadaye. Acha niendelee kupambana mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Najua shule watoka saa 8 na imani mpaka saa 8:30 utakuwa ushafika. Nitakuwa hapa nakusubiria. Mimi sipendi hayo mambo yako.
Sawa mke wangu. Yaani siku zote ukiwa mwelewa hivyo, nadhani hatutokuwa na magomvi humu ndani. Na pia mama akiwa amenuna kidogo unamchekesha chekesha, yule ni mzazi wetu, sawa?
Sawa, ulikuwa ushasahau na ile koti lako.
Mwalimu BabaJoan anasapoti vipaji. Sasa lakini katika kufanya hilo mimi nafikiri watoto anawapoteza. Kama kijana mmoja anamsupport yule anachelewa kila siku, akiingia hapa amechelewa hapa. Naye tena atakawe msanii mkubwa. Ili akikaa majukwani baadaye atukane walimu wake. Walimu wamemfundisha, wamempa elimu, utaalamu, amejitambua, anajua kuvaa, anajua kutembea, si ameoa, si ana gari, ana nini. Anaanza kutukana walimu wake kwamba hawana hela, anatukana matusi kwamba hawana hela. Unaona, ndio wakifika majukwani kule wanaanza wametoboa maisha, wanaanza kutukana. Sasa mwalimu Hamasi, ulizani mimi nitafika wapi? Hapa ni wapi? Hivi kweli mwalimu Hamasi ndio vitu vya kumwambia na ugumu wote wa kufundisha mathematics ulivyo ndani ya nchi yetu hii? Unafikiri inatutia moyo sisi walimu wa math? Sisi wabaya wanafunzi au wanafunzi wenyewe hawaelewi?
Yaani Magesa unaosema uko sahihi. Unajua juzi nilimuona pale darasani anagombana na mwalimu Vike kwa sababu ya kuchelewa.
Madam Asha, kijana wewe ndio huyu hapa. Hebu njoo kijana, njoo kijana. Ndio anakuja saa hizi. Hebu piga magoti hapa.
Shikamoo mwalimu.
Niambie unatokea wapi? Marahaba. Sasa hivi muda huu unaingia, ni muda huu anaingia, muda huu unaingia, unatoka wapi sasa?
Shikamoo mwalimu. Huu ndo kufika shule muda huu kweli? Saa hii saa ngapi?
Ndio msanii mkubwa huyu. Si utakuwa unachelewa jukwaani wewe.
Saa hii saa ngapi?
Watu wamelipa kiingilio, wewe ndio unafika saa hizi. Unaona shati lako hili umelichana, tutajueje kama wewe unajifanya maskini lakini kumbe shati hili umelichana mwenyewe? Si ndio staili zenu vijana sasa tunaona babani huko wamechana chana nguo namna hii. Na nguo zinazo gharama kama nini kwa maduka mle.
Naomba nimesikilize basi walimu.
Tukusikilize nini wakati umechelewa? Hebu lala hapo. Lala. Kaa vizuri.
Mtandike kwa nguvu.
Wewe.
Mtandike kwa nguvu.
Hebu kaa hapo.
Sema mwalimu.
Mtandike kwa nguvu ili apate kuelewa kwamba anatakiwa azingatie shule. Muongeze, hebu lala, muongeze, muongeze. Muongeze cha kuwahi shule. Wahi shule.
Mwalimu. Maana mnawahi imeingia hiyo. Imeingia hiyo mwalimu.
Wewe, tulia.
Muongeze.
Imeingia hiyo mwalimu.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Sasa leo mimi nakupa onyo, leo mara ya mwisho nikikukamata tena umechelewa utajuta. Na ukamwambie director wako yule wa muziki yule BabaJoan kwamba akufundishe kuwahi, akufundishe kuzingatia sheria za shule. Vinginevyo hatuendi namna hii. Wasanii wakubwa hawafanyi namna hii. Unatakiwa uwahi. Utachelewa utawafanya watu wadai hela zao kwenye onyesho lako ukichelewa. Kimbia darasani.
Na alivyo na kiburi hata ombi msamaha.
Kimbia darasani.
Mwalimu,
Naam.
mimi najua unanipambania sana niweze kutimiza ndoto zangu kupitia kipaji changu.
Ndio.
Lakini kwa hii hali ninayoiona sasa hivi, mimi naona basi. Basi mwalimu, kwa sababu kukosa mimi nauli na kuja hapa kwa kuchelewa. Angalia sasa leo nimechelewa kufika, walimu wamenipiga fimbo zaidi ya 20.
Nani amekupiga?
Ni mwalimu Magesa na Madam Asha wamenipiga fimbo zaidi ya 20. Alafu wameniambia nende darasani, lakini mimi sana naogopa kwenda darasani. Mwalimu asije akanipiga tena. Nilikuwa naomba unisaidie kwenda nipate nafasi ya kwenda darasani.
Lakini hii mbona saa 3 si umewahi tu? Wamekuchapa. Okay. Patronize. Darasani nitakupeleka. Lakini hilo swala la kusema kwamba mi bora niache, naomba liishie hapo. Sikilize mdogo wangu. Katika kupambania ndoto za mtu wa aina yoyote, kuna changamoto lazima zitakufuata. Na changamoto ni pamoja na kukatishwa tamaa. Sijui unanielewa? Sasa ukikatishwa tamaa na watu wachache na wewe ukasikiliza maneno yao, ukaacha kupambania ndoto zako, hata Mungu atakupiga kofi. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwa sababu wananichapa nachelewa shuleni niache kupambania ndoto zangu za mziki, Patronize, unaweza ukajuta mara mbili ya unavyofikiria. Kwa hiyo toa ndoto za kusema kwamba utaacha kupambania mziki. Mimi nitakuwa nawe bega kwa bega. Sawa mwanangu? Wewe ni kama mwanangu, mdogo wangu, vyovyote vile. Twende nikupeleke darasani ili mwalimu asije akakuchapa pia. Pole. Twende darasani.
Kwa hiyo kuna kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi na kitenzi kishirikishi.
Madam, samahani.
Bila samani.
Nimeona nije naye kwa sababu unavyomjibugi wale anajisikia vibaya sana. Jana tena hajapata nauli ya kumleta shuleni, kwa hiyo kaja kwa mguu kachelewa. Nimekuja kumwombea msamaha ili ajumuike na wenzake wasome.
Aya, ingia darasani.
Okay madam. Kazi njema eh?
Aya, baadaye. Aya, tuachane na wewe tuendelee na masomo. Ehe, nimetoka sasa hivi kuelezea kuna aina ngapi ya vitenzi?
Ehe, tuanze na wewe. Kuna aina ngapi ya vitenzi?
Cha masagatiti, cha urafiki, afu utenzi.
Linanikera kweli, hebu lione. Hebu mwingine anayejua aniambie, tuachane hili zezeta hili. Ehe, simama huko.
Vipo vitatu: kitenzi kikuu, kisaidizi na kishirikishi.
Vizuri sana, mmemsikia? Kuna aina ngapi ya vitenzi? Cha kwanza. Ehe. Ehe. Vizuri, mmepatia. Ila hili litaila limeshanitoa kwenye mudi. Tutaendelea baadaye.
Alo mkuu. Sasa nashindwa kuelewa nini kinaendelea hapa, kwa sababu baada ya kumzimisha yule mtoto tukiwa tunangoja masaa 8 yatimie ili tuweze kumbeba, alitokea mwalimu mmoja kukiwa na jeshi la wanafunzi limemzunguka, wakamfuata. Kilichoendelea baada ya hapo ni kwamba yule mwalimu alimgusa tu yule mtoto kwenye paji la uso, alafu yule mtoto akainuka, na ghafla ikatokea bajaji ikamchukua yule mwanafunzi mpaka hospitali. Lakini sasa kinachonitatiza, yule mwalimu kwenye mwili wake ana nguvu gani ambayo inaweza kukinzana na nguvu yetu? Ana uwezo gani ambao unaweza ukapingana na uwezo wetu? Hicho ndo kinachoniumiza zaidi mkuu. Kwa hiyo nije Kilingeni? Basi sawa, nafika hapo baada ya muda. Mkuu, nimeshafika bwana. Mkuu, njoo, nimeshafika Kilingeni. Njoo bwana. Nimefika mkuu.
Kwa hiyo unataka kusema huyo mtu ana nguvu kutuzidi sisi kwenye himaya yetu?
Ndiyo mkuu. Hapana, ila aidha ana nguvu kuliko sisi au tuko sawa.
Anachokitafuta atakiona. Hawezi kucheza kwenye himaya yetu. Anatafuta kuwa msukule. Nakupa kazi moja. Hakikisha unaenda shuleni, maana ni mwalimu. Unaenda kumpeleleza. Nenda kapeleleze hatua moja baada ya nyingine, kisha niletee taarifa kwa nini huyu mtu anaonekana kuwa na nguvu kidogo kama sisi. Sawa,
Nitafanya kama ulivyoagiza mkuu.
fanya hivyo.
Mna kipindi gani saizi? Chemistry. Saizi saa 6. Chemistry eh? Mwalimu nani? Mwalimu Magesa. Kwa nini hayupo darasani? Nani anaweza kujua kwa nini hayupo darasani? Ehe, wewe.
Kiukweli mwalimu, katika darasa hili walimu wanakuja sana kwa kufundisha kwa kujisikia sana, yaani hawazingatii vipindi. Kwa hivyo sisi tukifundishwa tusipofundishwa ni sawa tu.
Wanafunzi, na nyinyi mnaridhika kipindi cha mwalimu kinapita hivi hivi? Hizo ni dalili za kukata tamaa. Hairuhusiwi mwanafunzi kukata tamaa, kwa sababu ndoto za mwanafunzi ni kufanya vizuri kwenye mitihani na baadaye aje kuwa na maisha mazuri, si ndio? Sasa Monta na Montres wako wapi? Hebu njoeni, njoeni, njoeni huku mbele, njoeni. Njoeni. Mnakata tamaa. Wanafunzi, hawa watu mliowachagua wawe viongozi wenu darasani, si ndio?
Wewe Montres na wewe Monte, ni kwamba muweke slogan hapa darasani, tena muandike never give up. Maana yake hakuna kukata tamaa. Kikiwepo kipindi cha mwalimu fulani na ratiba inaelekea mwalimu fulani, popote alipo mfate mwalimu kipindi chako darasani, sawa? Kwa kushirikiana mwalimu una tena, akigoma mshikeni, hata kama ni wa kike shikeni sketi, kama ni wa kiume shika suruali, mwalimu twende ukatufundishe. Sijui umenielewa? Akikufokea mwalimu, bora unipige, lakini twende ukatufundishe. Kuweni na ujasiri katika kutimiza malengo yenu, sawa? Wazazi si wamewatuma mje kusoma? Sasa kwa nini mnakuja kusoma afu vipindi vinapita bila nyie mnaruhusu tu walimu wakae tu from nowhere? Kwa nini? Kwa hiyo hii sumu nawamezesha hawa, na naombeni hiyo sumu iwaingie. Muwe na hasira na walimu ambao wanagoma kuingia kwenye vipindi vyenu. Lakini sasa nisikilizeni, lakini sasa hakikisheni mwalimu anapoingia kwenye kipindi chake, hakikisha unashika. Mimi ni mwalimu wa michezo, si unajua kwenye michezo kuna siku hata moja tumeacha kucheza? Tunachezaga. Na kesho ni kipindi cha michezo. Kila Ijumaa ni michezo, si ndivyo? Kwa hiyo michezo tunafanya. Mimi darasa langu naingia kila siku. Nitakuja kuomba kipindi. Nyie form 1 nitaomba kipindi form 3. Okay, mimi najua nimezoea form 4, nimepewa nani masomo mawili form 4. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo mimi nitaomba kipindi hapa, nitakuwa nakuja kuwafundisha. Sawa? Kakaeni, kuweni na hiyo sumu. Msikubali muda upite, kipindi cha mwalimu kipite. Tumeelewana? Aya, kakaeni. Nyie wanafunzi, never give up. Hebu mezeni kichwani, never give up. Kama una ndoto zako usikate tamaa, sawa? Usikate tamaa. Mimi napita kila darasa, kwa hiyo kila darasa nachukua majukumu ya mkuu wa shule, lakini sio mkuu wa shule, sawa? Kuweni na amani wanangu.
BabaJoan, wewe kama ndugu yangu, mimi nataka nikushauri. Unajua unaweza kuyatimba tukashindwa kukutoa huko shimoni ulikoingia. Umetoka kwenu, umekuja, umesoma, umeajiriwa na sasa umebahatika umepata kazi, unataka kuonekana unataka kubeba mzigo wote wa dunia hii. Eti kunyanyua vipaji vya watoto. Sawa, watoto wana vipaji, ni maandikio. Lakini wewe unabeba vipaji, wewe kuna kitu unakitafuta. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba unaweza kuwa unaona katika mawazo yako unataka kuwasaidia, lakini ukakuta matatizo yamekuelemea wewe, na sisi tukashindwa namna ya kukusaidia, kukutoa kwenye hilo janga unataka kulitengeneza, tutakukataa.
Ndio tutakataa, maana hatukuelewi. Umeletwa na serikali hapa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi, lakini wewe unajifanya kielele eti unainua vipaji vya wanafunzi. Toka lini wewe?
Kweli mwalimu, fanya kazi zako hapa, utembee. Wewe unataka kuja kuinua vipaji hapa, wewe umekuwa Madam Rita na Master J. Hawa watoto wana mambo yao. Ukiingia kwenye 18 umepata matatizo, sisi tutakukataa kweli. Tutakuwa kama hatukujui, kwa sababu hao matatizo tutakuwa tunawafuata wenyewe. Hawa watoto wenyewe hawa mambo mengi, watoto wa Kiswahili kabisa. Kwa hiyo kuwa makini na hilo. Ukikukataa tu na sisi sia. Usijifanye Madam Rita wala Master J.
Ni kweli mwalimu, wanachozungumza wote wako sahihi. Hebu epukana na watoto, achana nao, watakuingiza kwenye matatizo.
Sawa, mi nimewaelewa walimu wenzangu. Sio kwamba mimi nawasaidia hawa watoto nikitegemea kwamba matatizo yanikumbe mimi. Sina malengo hayo, lakini ninachokifanya binafsi yangu nakifanya kwa utukufu na imani. Ipo siku hawa watoto ninaowashika mikono watanikumbuka, na kama hawatanikumbuka basi Mwenyezi Mungu ambao anaona nafanya cha kumpendeza yeye atanikumbuka yeye. Kama mnaona nakosea, nisameheni sana, lakini mimi siwezi kuacha kuwasaidia hawa watoto. Kama huyu mtoto mwenye kipaji cha kuimbaimba huyu ana kitu kikubwa ndani yake na kinaonekana dhahiri, sio cha kutafuta. Na kama nikisema niache kumshika mkono na nimeshamwahidi mambo mengi ya kumshika mkono, nitakuwa nime give up. I never give up. Siwezi kuacha kuwasaidia watoto. Kama mtanisapoti nitashukuru, ila kama mtagoma kunisapoti potelea mbali. Na sasa hivi naenda kushughulikia, kuna mtoto alidondoka jana, nilimpeleka hospitali.
Kwa hiyo muda huu mwalimu akimaliza kipindi chake darasani, mimi naenda hospitali kuangalia maendeleo ya huyo mtoto. Lakini maneno yenu yasinikatishe tamaa nikaacha kuwasimamia hawa watoto. Nilikuwa naomba hata mwalimu mmoja wa kunisupport niende naye huko. Mwalimu, naomba nikuchague wewe unisindikize hospitali kuangalia maendeleo ya mtoto.
Kwani umempeleka hospitali gani?
Hospitali ya Zango.
Ah, Zango wako vizuri. Sawa, tutakwenda lakini twende tu kijanja kijanja pale.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Mwalimu, nadhani unafahamu nini namaanisha.
Naam.
Nakupenda. Nakupenda. Wapo wengi wanaonipenda na kunitamani, lakini nakupenda wewe. Naomba jibu zuri kwako. Au nifanye nini ili ujue kama nakupenda?
Mwalimu, ulituambia kwamba mwalimu akitoka darasani tuje tukuje tukamwone mwenzetu hospitalini.
Ah, okay. Mwalimu ameshatoka darasani eh? Na sasa saa ngapi kwani? Saa 8? Saa 8? Ah, okay. Wenzenu wako wapi? Hebu kawaite wote mje hapa tuondoke.
Ah, sawa.
Haya, mtanikuta hapa hapa, mtakuta na mwalimu kafika.
Haya.
Kwa hiyo nesi, kuna uwezekano wa kuondoka naye nyumbani?
Leo anaruhusiwa kwa sababu anaendelea vizuri toka jana, yuko vizuri, kwa hiyo anaruhusiwa. Na kama kuna vitu vingine inabidi nikutie daktari akuelezee kama kuna dawa za kuchukua.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea kabisa?
Yuko vizuri.
Bakrisha. Bakrisha. Unajisikiaje mama?
Vizuri.
Utapona eh?
Pole kipenzi.
Anapona mwenzenu, sawa?
Anaendelea vizuri, kwenda amani.
Sawa, ngoja tuitie daktari.
Batishia. Mwalimu, kulingana na hali ya Batishia ilivyokuwa jana ilikuwa sio nzuri, lakini kulingana na ubobevu wa kitabibu tuliofanya tangu jana mpaka sasa hivi hali yake ni nzuri. Anaruhusiwa kwenda nyumbani isipokuwa kuna shida kidogo kwenye kumbukumbu zake. Kwa nilikuwa nafikiri kwamba ataenda nyumbani, atasitisha masomo almost wiki 4 akae nyumbani ili kurejesha zile kumbukumbu zake. Atakapokaa vizuri basi ataendelea na masomo yake. Lakini kabla hajaenda shuleni tulikuwa tunamuomba apite hospitalini kwa ajili ya kujidhihirisha kumbukumbu zake kama zimekaa vizuri.
Lakini dokta, kuna uwezekano wote wa kuondoka naye nyumbani huyu binti?
Yeah, baada ya nusu saa au saa moja mbele ataruhusiwa, kwani tunataka tunakamilisha taratibu za malipo na baadhi ya dawa ambazo ataondoka nazo ili kwa ajili ya kwenda kujisubirishia akiwa nyumbani.
Sawa sawa.
Wewe mwanamke wewe, ninachokiamua mimi mume wako, mwanangu nataka adili na shule tu. Sitaki musikie anajihusisha na masuala ya muziki. Umenielewa mwanamke?
Nisikilize nikwambie. Mimi kama mama na yule ni mtoto wangu, nitahakikisha anatimiza ndoto zake. Sitosikiliza chochote ambacho unakiongea kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo naomba utuache mimi na mtoto wangu, tutajua jinsi ya kufanya.
Yule nani?
Bila wewe tutaweza tu.
Yule nani?
Mtoto wangu.
Yule kazala na nani?
Hata kama na wewe.
Na wewe umelala na nani?
Sijui.
Nakwambia sema hivyo, sitaki kuingia
Sasa mambo ya kupigana yanatoka wapi?
Mimi ndio baba wa familia. Hakuna kwingine kunibishia. Ndio kuwa wewe.
Baba, unafanya nini baba?
Wewe mtu vipi? Haya unayofanyika hapo wewe unayajua?
Yanakuhusu? Kwa nini unampiga mama?
Mama yako nani kaolewa na nani?
Hata kama lakini baba, kwa nini unampiga mama?
Mimi nasema ndo nani?
Kuna kukosea nini? Nipige mimi basi, nipige mimi baba, nipige mimi.
Pembeni wewe.
Mwache.
Mimi baba wa familia. Unataka kuzungumza mimi?
Mwache.
Sitaki habari za muziki, sitaki kusikia habari za nini?
Sasa nipige mama baba.
Nataka wewe ufanye nini? Usome. Habari za muziki mimi sitaki kusikia.
Ndio kipaji changu, ndio kipaji changu baba.
Unajua maana ya kipaji? Kipaji maana yake nini?
Muache mtoto afanye analoliweza.
Wewe. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke utampeleka jela.
Nimetie mwanangu.
Nimeshakwambia utafanyaje? Utanipeleka jela.
Baba.
Mwache baba yangu.
Wewe. Nimekwambia wewe. Sasa mimi naondoka zangu, wewe na mwanao mtajuana wenyewe, tutaelewana kuna kwenda mtauni yenu.
Baba P. Sasa unaondokaje na unaona mtoto ametoka shule na chakula ndani hakuna na amerudi na njaa?
Ah, nyinyi kumbe mnanichamba huku mnanitegemea eh? Alafu mnatangaza amani huku mmeficha mapanga. Sasa sikilizeni. Hiyo hela ya kutumia hii mtanunua mboga, Maharage, sukari, unga, nikija jioni nikute chakula cha kutosha, tule familia na tushibe.
Sasa hii buku inatosha nini hii jamani?
Tangu asubuhi uliamka ushapata ngapi hizo? Hiyo inakutosha. Kwa hiyo tusisumbuane tena. Tutafanana baadaye. Elini.
Sasa mama, hii 1000 inatosha nini? Na baba akasema akirudi hakuna chakula cha kutosha ndani.
Usijali mwanangu, inatosha sana tu. Hii hela utakula na utakunywa. Nisubiri narudi sasa hivi. Sawa eh?
Sawa.
Mwanangu, najua umetoka shule na una njaa. Na nilikwambia ile 1000 inatosha sana sana sana. Nimekununulia hivi ule. Chukua.
Lakini mama, wewe tayari ushakula?
Mimi nimeshinda hapa nyumbani. Sijala bado. Ila wewe kwa sababu umerudi kutoka shule na umechoka, kula kwanza.
Hey, wendo nuru yangu kwenye giza unanionyesha mwanga, mama yangu. I love you mama, msiri wangu ndo wewe, kwangu mwema sana mama yangu. I love you mama. Sina cha kukulipa mwanao zaidi ya kukuombea mema, na mzigo ulotwishwa ukuachana nao, daima uliniombea mema mama. Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana hukukata tamaa kwa ajili ya mama. I love mama, I love mama, I love you mama, I love you mama, I love mama, I love mama, I nakupenda sana, nakupenda sana.
Mama, mbona jioni yote hii unakaa nje ya nyumba? Mke wangu kakutukana tena?
Nyumba ya moto
Nyumba ya moto.
ni haya matatizo yenu ya wewe kuchelewa kutoka kazini, na yeye hataki kunielewa, anataka kuondoka.
Lakini mama, asubuhi kipindi naaga nilisahau koti akaniletea na akaniambia nakuomba uwahi. Lakini kuna mtoto alidondoka pale shuleni na mimi ndo nilikuwa namsimamia, nilimpeleka hospitali. Kwa hiyo nimeshindwa kutoka moja kwa moja shuleni nikarudi nyumbani kabla sijaenda kuangalia hali ya mtoto aliyoko hospitali huko. Lakini yupo ndani hajaondoka.
Yupo ndani.
Wewe unataka tukimbizane, si ndio? Unafurahi kukimbizana na madamu wako, si ndio? Unanikela. Hebu njoo kwanza hapa mbele. Unisikii? Njoo mbele. Kwa hiyo wewe, mimi nakuita kule nje unanikimbia. Unataka tukimbizane, si ndio? Sasa nataka nikuchape. Haya, sogea hapa. Sogea hapo, geuze makalio.
Mwalimu, huyu tulikuwa naye darasani anajisikia vibaya na tumbo la kuharisha. Kwa hiyo naomba msamehe.
Hata kama analisha lazima nimchape. Sogea hapa. Sogea hapa, geuza hapo makalio. Wewe.
Madam, mtoto wa kike achapi matakoni, mchapa mkononi, mkono hapa.
Usikie?
Ah, Madam Vicky. Kwani kipindi chako?
Hamna, sio kipindi changu, ila huyu mwanafunzi ananisumbua sana huyu.
Ah, achana naye, si unajua watoto wanasumbuanaga hivi hivi. Kakae bana. Watoto wanasumbuaga ndo walivyo hivi.
Wasumbufu sana.
Halafu madam, mbona umevaa kanga leo?
Leo si siku ya michezo Ijumaa, kwa hiyo ni kawaida.
Siku ya michezo ndio vaa hivi. Angalia sherehe itakufunga, utakosa kibarua. Shauri yako. Wanafunzi,
Attention.
Hamna haja ya attention wala please. Wanafunzi, sijui kama mnafahamu au hamfahamu kuhusu mwenzenu Patronize. Mnamuona darasani leo? Hamumuoni eh? Ndio. Hebu potezeni mwalimu. Si mmeona mwalimu ameingia amevaa kanga? Ndio. Ya, atakuwa amejisahau kidogo, hata kama ni siku za michezo ni bora avae ile bukta ya kukimbilia au nani, sio kanga, si ndivyo? Amejisahau kidogo. Kwa hiyo futeni kama mjaona, sawa? Turudi kwa mwenzenu Patronize. Nyie, Patronize ana matatizo makubwa. Si vile walimu hawapendi kuwaona nyie mkifanya labda michezo kila Ijumaa.
Ndio.
Na mnajua leo ni siku ya michezo, si ndio? Kwa nini jana sijawatangazia leo mje mmejiandaa? Ni kwa sababu niko na mshawishi mwalimu mmoja awe upande wangu kidogo, tukiwa nguvu mbili itapendeza. Lakini mambo yakikaa sawa tutakuwa kama kawaida. Na kitu kingine kimechosababisha mimi leo tusifanye kipindi cha michezo ni kwamba Patronize siku zote mnaona anakuja hapa kwa kuchelewa, si ndio? Ndio. Yule mtu kitendo cha yeye kukosa shilingi 200 ya kumfikisha shule kule kwao kimeota mizizi. Sio tu kukosa shilingi 200 ya kumleta shule, hata chakula imekuwa shida. Mwenzenu hajawaambia? Shu yuko huyo hapa, hajawaambia? Mwenzenu hata chakula kwao anakosa. Anaishi na mama yake, mnafahamu eh? Basi baba yake siku ya tatu alikuwa harudi nyumbani, yani akitoka harudi nyumbani na haachi chochote. Kwa hiyo mwenzenu amechukua maamuzi magumu. Amediliki, si mnaonaga wale wanatembeaga na makopo hivi wanaokota chupa chupa wanaenda kupima. Ndio mwenzenu amediliki kufanya kazi hiyo ili mradi tu apate chochote kitu ampelekee mama na apate shilingi 200 ya kumleta shule. Hiyo taarifa nimeitoa kwa mwenzenu hapa Shu. Na jioni baada ya kutoka itabidi Shu tutaondoka wote mpaka kwa kina Patronize. Tumtembelee tujue hali yake. Nitamwachia chochote kidogo nitakachojaliwa. Alafu nyewe watoto, unajua nyewe mmezidiana uwezo nyumbani mnakotoka eh? Ndio. Kuna wengine humu ndani mzazi anakupa shilingi 10,000 kwa ajili ya kula siku moja.
Sasa ukipewa 10,000 inaisha kwa siku moja kweli nyie? Sasa kwa wale ambao mnapata shilingi 10,000 mnapewa na mzazi mje kula shuleni. Najua huwezi ukaila yote, mwe na roho ya huruma, mwe na moyo wa upendo, sawa? Ile 10,000, let's say umekula 5,000. Unachukua shilingi 1,000, unaambia patronize kama mwanadarasa mwenzangu, chukua hii itakusaidia. Yaani pale utakuwa kama umemsaidia patronize, lakini kwa Mungu wewe anakupigia tiki kwamba umefanya jambo la ungwana. Si mnanielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie leo ni kipindi cha michezo, lakini kuliko kugailisha kabisa michezo ni bora twende. Wale wa kupiga push up si wapo? Mash up. Na wale wazungusha mashingo na stand up comedy wako wapi?
Tupo.
Sasa nyie wa stand up comedy lazima tufanye mazoezi hapa, mwisho wa siku tutaona Cheka Tu. Mkishatoka Cheka Tu tayari mnatoboa maisha, si ndio hivyo? Leo sitaki siku ipite. Mimi naenda kuzubazuba pale, ikifika saa 7 kamili kengele ikigonga tukutane uwanjani pale. Lakini zingatieni, kwa yule yeyote ambaye anapewa shilingi 5,000, 2,000 kwao kwa ajili ya kula tu shuleni, mpe hata shilingi 200, 500 mwenzako. Kwa hiyo leo hampo naye, mimi nitaenda na huyu mwenzenu, ni kesho lazima mtakuwa naye darasani. Sijui tumeelewana? Na nisisikie mtu akumsema vibaya. Nyewe wanafunzi mnakuwaga na maneno mabaya. Chokola, chokola. Sitaki nikisikia nitawavuruga. Inatakiwa muwe na upendo darasani, sawa? Haya, jiandaeni. Baadaye kwenye michezo tutanani wale wa push up na stand up comedy kidogo, sawa? Haya.
Darasa sikilizeni, hata kama tunafanya mazoezi mara moja kwa wiki, kwa sisi wengine inatujengia kitu. Kama sisi wa stand up comedy inatujengia kitu. Au nyie hampendi kuja kuona pale kwenye Cheka Tu pale na wachekesha chekesha, au hampendi? Napenda. Mnapenda eh?
Habari mwalimu.
Salama.
Samahani, najua hii sura ni ngeni kuiona kwenye macho yako, lakini bwana, mimi naitwa Yuzo Mwamba. Siishi mbali na maeneo haya, lakini nimegundua kitu kimoja kwamba nyinyi walimu mna mishahara midogo sana. Kwa hiyo nilikuwa nina kiofa cha biashara ambacho nilikuwa natamani tushirikiane, ni kama nakuofa. Hii bahati imekudondokea wewe mwalimu. Ninachohitaji kutoka kwako ni kwamba mimi na wewe tuwe mapartner katika hii biashara, na naomba usinikatalie kwa hilo. Hatujasalimiana.
Wapi nao makotikoti yako?
Mke wangu nini?
Waenda wapi nao makotikoti yako?
Naomba unipishe niende kazini.
Sikupishi.
Nipishe niende kazini mke wangu.
Sikupishi.
Mke wangu. Sijawahi kukupiga kofi hata mara moja. Sasa unanishawishi. Nipishe niende kazini.
Sikupishi.
Hivi mke wangu nini? Lakini si nimeshakupa.
Sijatosheka, umenipa kidogo.
Hujatosheka eh?
Ehe.
Hujatosheka?
Ehe.
Utatosheka nikirudi.
Ah ah.
Jamani, wanangu, ndo nini sasa? Yaani mmeanza kupigana hadi sebleni. Itabidi mama yenu niame sasa.
Mama, unamwona mke wangu? Mimi namwambia nipishe niende kazini, yeye ananizuia. Mimi nitampiga mama. Mimi sijawaza kumpiga hata mara moja, nitampiga mimi.
Sio hivyo mama. Lakini mama, mamangu mimi hanipi haki zangu. Muda wote yuko busy tu na wanafunzi. Kwa sababu gani lakini? Kuna vitu vingine sistahili kukwambia mama, lakini inanibidi nikwambie. Kwanza hata haki yangu ya ndoa mama hanipi.
Mama, nisikilize. Mimi nikikosa kazi, huyu mwanamke ataniacha kwa sababu nimekosa kazi.
Kwani mimi nilikupendea kazi?
Lakini sasa hivi niko busy ya kazi ili apate kula avae.
Kwani mimi nilikupendea kazi?
Ah.
Kwani mimi nilikupendea kazi?
Yatosha. Ye. Wanangu.
Nitampiga.
Hapana. Nimeshakwambia kwamba kama we ni mtoto wa kiume, sifa yako sio kutumia hasira. Ni hekima na busara katika kumaliza mambo ya nyumba yako.
Ndio, ndio.
Lakini na wewe mwanangu, mbona sasa ugomvi huu unanitisha? Mnaanza kupigana hadi mbele yangu. Huyu asipoenda kazini, humu ndani tutakula nini? Mwanangu, heshima ya mwanaume ni kazi. Hii kazi anayoifanya Ndio inayokupa jeuri ya kutamani ubaki naye muda wote. Akiipoteza tu hii kazi mwanangu, basi hautatamani kuwa naye karibu. Licha hivyo wanangu, matatizo ya ndoa hayaongelewagi hapa sebleni. Sebleni wanaangalia TV na kuchekacheka, ila mambo ya tatizo la ndoa yote yanamalizwaga chumbani. Na hii mnataka kunionyesha mama yenu kwamba hamna nguvu ya hoja kati yenu, hamna uwezo wa kukaa pamoja mkamaliza mambo yenu. Usiku unapita, asubuhi mnatuletea magomvi sebleni. Naomba nisione tena. Nendeni chumbani, kaeni chini, ongeeni, mkae sawa. Na wewe mruhusu mwenzako aende kazini. Vile vile na wewe kafanye kazi. Ile ndio inayokupa nguvu ya kuitwa mwanaume. Kachape kazi. Mruhusu mwenzako akafanye kazi, sawa? Mambo mengine elewaneni, ila akafanye kazi.
Twende za chumbani tukamalize.
Ila umruhusu aende kazini. Sasa asipofanya kazi unafikiri utafanyaje? Mwanangu mwenyewe nimemsomesha kwa tabu, alafu aache kazi kisa wewe.
Hey. Wanasema sana eti mziki so kipaji changu, ila nakazana nikiamini kesho ndo zamu yangu. Kunena sana wala kutubui umwili wangu, ninachomomba Maulana azibariki juhudi zangu, maana dunia duara, kuna kupanda kushuka, mujue kuteseka sana ndiyo mwanzo wa kufanikiwa. Marafiki nao ndo walofanya patronizing jijue kunisapoti sana na kunipa moyo tafanikiwa. Japo wazazi hawataki nyumbani ninachokifanya, ila najipa imani kwamba ipo siku watalidhika nacho. Ninachomshukuru Mungu juu, kwani hata nikipanda minapewa shangwe nyingi, napata imani juu ya nilicho nacho, na misikati tamaa, never give up, misikati tamaa. BabaJoan nishike mkono, na misikati tamaa, nakuombea kwa Mungu Baba, na misikati tamaa.
Mkuu, bwana, nilienda kuongea na yule mwalimu. Nikampa mpango wa biashara, lakini sijui yule mwalimu ana kitu gani, kwa sababu wakati tu tunapeana mikono kusalimiana, nimepigwa shoti za ajabu, nimepigwa shoti za hatari sana. Lakini sasa nilichokuwa nakiwaza mimi, nikawa naona ni bora nimpelekee moto. Nisimpelekee moto tena. Huyu inabidi apelekewe moto mkuu. Yeah. Naona tufanye hivyo kwa sababu hapa hamna namna nyingine ambavyo tunaweza tukafanya. Nisimpelekee. Ah. Mimi nampelekea bwana. Tena ngoja.
Unajua baby, nimetoka hapa darasani nimetoroka, nimeenda nyumbani nimebadilisha nguo nimekufuata wewe. Tuongee basi haraka haraka.
Kweli? Mbona una haraka hivyo rafiki yangu?
Nimetoroka darasani.
Ngoja kwanza. Unakumbuka juzi nakumbuka tuliongea nini rafiki yangu mimi na wewe tulipokutana pale? Mimi nimekuita hapa kwa issue moja. Wewe ni mpenzi wangu, sawa?
Ndio.
Mimi na muda hata sijielewi kwa ajili yako. Nimekuita hapa mimi nahitaji kitu hiki kimoja, sawa? Wewe fanya katika shughuli zako zote, lakini nahitaji mimi na wewe tutoke.
Twende wapi?
Tafute sehemu yote tukapumzike, kama ni lodge au kama ni guest moja ambao unajua tunaweza tukakaa, tukakutana mimi na wewe, tukapanga mambo yetu, yakaenda vizuri kama hivi. Sasa unakuwa na haraka, haraka zote unazitoa wapi rafiki? Angalia mimi zote ninavyohangaika kwa ajili yako.
Wewe tu mpenzi, sasa nikikukatalia wewe nitamkubalia nani?
Ndio maana mimi nakupenda wewe. Sasa niambie, nikutafutie saa ngapi au lini?
Lakini sio kwa leo, tufanye siku nyingine baby. Siku yoyote, lakini si unajua leo ni
Ngoja nikwambie, hakuna siku inaitwa yoyote. Ndio maana kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumapili. Sasa unaponiambia siku yoyote mimi nikwambie nikuelewe. Wewe niambie bwana, kesho au Jumamosi au Jumatatu, kwani leo Juma ngapi?
leo Ijumaa baby, tufanye kesho Jumamosi ili tulewe.
Kwa saa ngapi?
Kuanzia mida ya saa 8 mchana.
Saa 8. Saa 8. Okay, fine. Tukutane wapi sasa?
Popote tu pale.
Sikia sasa. Kwenye muda utakapokaribia, sawa? Mimi nitakucheki kwenye simu. Nitakucheki simu, nitakupigia simu, nitakwambia niko wapi? Sawa? Alafu utakuja utachukua boda boda, utakuja utanikuta pale mimi nilipo.
Hamna shida, nasubiria tu simu yako.
Sasa nikifika pale, sawa? Utakapofika pale mimi sasa sitaki tukae nje. Mimi nitachukua lodge kabisa, tunakaa zetu ndani, kama kila kitu tunafanyia wapi? Ndani, sawa? Kama ni bia tunakunywa ndani, kama ni juice, kama kila kitu na mambo mengine yote.
Ndani.
Au sio?
Usijali mpenzi wangu, nipo tayari kwa kila kitu.
Ndio maana nakupenda wewe.
Haya baby.
Bwana Makinge, unajua mimi nimetafakari sana kuhusu mwenzetu BabaJoan.
Bajua.
Unajua kazi yake bwana inaonekana kama ina upinzani mkali na mambo mengi ambayo yanaonekana kama yatamuingiza kwenye shida hivi. Hata sisi na Madamu Asha tulitamani kumnyanyasa yule bwana mdogo ambaye anajaribu kumsaidia, ingawa anasaidia wengi.
Sawa. Sawa.
Lakini sasa inaonekana kazi yake inaenda.
Kweli kazi yake
Hii yani kazi inaenda, vipaji vya watoto vinaonekana, licha ya kwamba inaonekana ina hatari nyingi, lakini bado tunaona yani ana ile iga, ana nguvu ya kusema asonge mbele na kazi ile kwa bidii.
kweli kabisa, kazi yake inaonekana inakwenda. Watoto wanafurahia, wanamfurahia. Hata utoro nao umepungua. Yaani umepungua sana kwa sababu ikifika ule muda tu watoto wanatamani wawepo darasani wamsikilize. Na yeye kwa sababu yuko nao karibu, hata ufaulu nao lazima utakaa sawa.
Na mimi nimeona kama kazi inakwenda, kwa sababu ukiona ile bidii ya yule mtoto ambaye inasemekana na maisha magumu, lakini bado ana patronize, lakini bado anakuja shule kwa mguu, anambia amekuja shule ajala sina nini, yani ukisikiliza ukafuatilia inatia uchungu sana.
Patronize. Mwalimu anajitahidi.
Lakini mwalimu bado yuko bega kwa bega anajitahidi.
Naye kweli.
Mimi nafikiri ikiwezekana tumpe support mwalimu wenzetu, si kwa kuangalia maslahi yoyote yale, basi tu kwa ajili ya jambo jema na wema na kwa faida ya wanafunzi, ndio future yao, ndio maisha.
Kwa kweli
Dunia imekaa hivyo sasa hivi, kwa sababu dunia hatuwezi kuishi kama zamani ujue.
na
Zamani zile watu wanacheza ngoma na vibwaya si na nini, ilikuwa imepita. Sasa hivi wana mambo yao vijana hawa, na ndio dunia yao sasa.
sawa.
Hatuwezi kuwafanya waishi dunia ile hapa. Mtu anakuja mjini anataka aishi na vifaranga mjini, eti naye anakumbukia maisha ya kijijini, eti mtu anamforce mwanae ale ugali mgumu kama alivyokula yeye. Kwa kweli sasa hivi maisha ya chips nini ndio maisha ya kitu aase tu katika mambo ambayo yangeweza kuingiza kwenye matatizo.
Hivyo ndio inavyotakiwa walimu wawe. Watoto sio tu kusoma darasani, kuna vipaji, kuna maisha, kumfuatilia mtoto hadi nyumbani na kwenda vipi. Mwalimu mwingine anaweza akakurupuka tu asubuhi hapa mifimbo ya kufa mtu bila kujua huyu mtoto anatokea mazingira gani. Lakini mwalimu unamuona BabaJoan paka nasikia anajua yule mtoto anakokaa, anajua wazazi wake wale mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumtreat yule mtoto kuliko tu amekuja tu mifimbo bila kujua amechelewaje, nyumbani anaishije. Ule ndo ualimu tunaozungumza. Unatakiwa mwalimu awe vile. Mwalimu unatakiwa mjue mtoto tokea nyumbani anaishije. Kama unafikiri mtoto kwenye maisha mazingira magumu, nafikiri darasani ataperform vizuri?
Ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu, lakini BabaJoan amejitoa. Kuna siku nyingine anampa hadi hela yule mtoto, anamsaidia ili hata aweze kula.
Kweli.
Lakini atafanikiwa na hata licha kufanikiwa, hii kazi yetu hii ni sawa na kazi ya utume.
Ndio.
Atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kila anachokifanya.
Ndio bwana.
Wale watoto jina lake BabaJoan kwa watoto litabaki kwenye vichwa vyao miaka na miaka, kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia sana watoto hapa shuleni.
Kweli.
Na hata ufaulu ukiongezeka, tutatangaza shule yetu, tutapata heshima hata sisi mtaani. Kwa sababu kama kila watoto darasani wanafanya vizuri, shughuli zingine za sanaa wanafanya vizuri, baadaye wangeweza kujitegemea, tutaishi kwa raha hapa mjini hapa, sababu tutakuwa tuna sifa nzuri.
Kweli kabisa.
Jamii itazidi kutuamini, kutupa watoto wao tuwalelea. Kwa hiyo hamna namna, inafikia kipindi sisi kama walimu tuige mfano, tumpe sapoti, twende hivyo, tutafanikiwa, shule itafika.
Ndio, hata mimi natambua kwamba unajua mara zote penye nia njema pana nguvu hiyo.
Kwa kweli.
Kwa kweli hili jambo kama ndio linafanyika katika wema, lina nguvu. Ziko changamoto nyingi sawa, za kimaadili, za mtazamo, za mfumo, lakini bado tuziangalie hizi changamoto katika hali ya kuwainua vijana.
Yes, unajua huwezi kumcha
Vinginevyo hatuwezi kuwapangia maisha yawe hivi yawe hivi yawe hivi, tunakuwa tumesitisha maendeleo ambayo tunayatazama kama maendeleo.
kabisa.
Tutasitisha uvumbuzi kwa sababu vijana tumewashikilia na vipaji vyao, tunakuwazuia wasifanye hiki wasifanye, tuna maangalizo mengi.
Lakini kitu kimoja ambacho tunataka kujua, mtoto anaweza akatoka hapa asiishi kwa masomo tunayomfundisha darasani.
Ndio. Na wengi inakuwa hivyo, wengi inakuwa hivyo.
Vipaji ndio vikawa maisha yao baadaye.
Yes.
Mfano mzuri unawaona. Unamwona nani wanamuita kina Clam wale kina Steve. So wanaishi kwa ajili ya vipaji hivyo. Kwa hiyo hata hawa watoto tukikaa nao vizuri darasani wasome na vipaji vyao tusivisahau. Baadaye wanaweza kaja kuwa na maisha mazuri tu. Mazuri tu. Hii elimu ya kawaida itawafanya wawe na discipline ya kazi watakao kuja kufanya ya sanaa. Maisha haya sio kila mtu lazima akaajiriwe pale halmashauri. Tunahitaji watu entertainer kwenye industry ya burudani. Si unaona kina Diamond, kina Steve, maisha yanaenda. Wote kila siku utang'ang'ana mtoto asome civics, lazima mtoto utang'ang'ana asome chemistry. Lazima kuna vitu vingine Mungu anajua namna gani ya kuwainua watu wake. Kwa hiyo hawa watoto tupambane na nyanja zote, darasani masomo ya kawaida na vipaji vyao tusisahau kwa support kwa vile, kwa sababu watoto bado wanahitaji mwongozo wetu, si walimu. Sisi walimu ndio tunaoandaa taifa la kesho. Taifa la kesho halitegemei kada moja. Kuna watu wa sanaa, kuna manesi, kuna madaktari, kuna walimu wengine katika ile jubu watakuwa walimu kama sisi. Ndio taifa linajengwa namna hiyo. Mtoto akishindwa huku, hiki kingine kitamsaidia. Basi tutajenga taifa ambalo lina vijana ambao kila mmoja anachangia uchumi wa taifa kutoka kwenye engo yake.
Hakika.
Kina Diamond wanalipa makodi makubwa ya serikali. Watoto tukienda nao vizuri, mimi na uhakika tutatembea tukiwa tunajivuna kabisa barabarani. Yaani tunavimba kabisa. Wakikuuliza wewe nani mwalimu, mimi nimfundisha Patronize. Si star atakuwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa hivyo. Sasa mimi nitaonekana na mchango wako kwenye nani kwa maisha yake. Ndio tunachotaka tufanye. Kwa hiyo kikubwa BabaJoan tumsupport tu, hatuna namna.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Unajua mara nyingi sana kazi ya ualimu ambayo ina mold mtoto inajenga taifa, watu wameidharau sana, wameichukulia katika ngazi za chini sana kwa sababu ya hali na mfumo ulivyombana mwalimu.
Sawa.
Lakini mwalimu ni mtu muhimu sana, na angepewa nafasi mwalimu akasikilizwa katika mambo mengi, makelele mengi yasingekuwepo.
Ila sasa Magesa, sikiliza nikwambie kitu.
Tumekuwa waoga. Tumekuwa waoga, tumekuwa waoga hata maisha yetu wenyewe. Mtu anaoga hata anakuwa muoga hata kuingia bafuni, anaogopa hata kulala, si kufanyaje, anaogopa hata kununua kitu cha gharama. Watu wameogopa maisha, wameogopa si itakuwaje, ataishiwa hela, atafanya nini? Hii tumekuwa waoga tu.
Unasikia Magesa? Mchawi wa mwalimu ni mwalimu mwenzie. Lakini katika kuhakikisha vipaji vya watoto, ustawi mzima hapa shuleni katika masuala ya kitaaluma, wazazi na wenyewe walione.
Ndio.
Maana nasikia mzazi wake Patronize yule wa baba yake hatoi support inaeleweka kwa mtoto. Kama mtoto kama mwalimu alivyozungumza, alivyotuambia, kama nakumbuka, inafikia pahala chakula ni tatizo. Sasa kama mzazi anatoa chakula kwa wakati, mtoto anapata muda mzuri wa kupumzika, hana stress ya chakula, na ukimwangalia Patronize yuko vizuri tu hata darasani.
Kwa sisi nataka tupunguze ukali, tuelewe watoto, tuwasikilize, tuangalie wanaelekea wapi, tuwasaidie, tuwaguide waende mbele, tukiwaombea kwa Mungu kwamba wafanikiwe.
Waende kabisa.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Ni hivyo, lakini wazazi nao tuwashirikishe.
Kabisa ndugu yangu, hapo nimekupata, nimekupata.
Wazazi tuwashirikishe. So tunaweza tukawa tunapambana huko.
Kuwa mwelewa basi. Madam, nimeshakwambia mimi nina mwanamke wangu, nipo kwenye ndoa. Kila siku nakwambia achana na mimi. Sio kwani unashindwa kuwa mwelewa lakini? Madam Asha, mimi nimeoa, nina mke. Kwa ninavyokuambia achana na maisha yangu. Unielewe basi. Nikienda nyumbani kila siku nagombana na mke wangu, lakini kwa matatizo ya kuchelewa tu shuleni. Na sio matatizo haya labda ya kumchiti, ya kufanyaje kuwa na mwanamke mwingine concubine. Sitaki kuwa na mwanamke wa nje, nampenda mke wangu, kuwa muelewa. Achana na mimi.
Unaenda wapi? Mimi nimeshasema nakupenda, nakupenda.
Unaniuliza naenda wapi? Saizi saa ngapi? Saa 11. Na kwa kawaida inatakiwa tutoke shule saa 8:30. Mimi unajua naenda kukuta nini nyumbani kwangu? Hivi unajua hasira ya mke wangu? Kila nikichelewa lazima tupigane. Afu unaniuliza unaenda wapi, unaenda wapi? Nimeshakwambia achana na mimi. Achana na maisha yangu. Nina mwanamke wangu nampenda. Afu
Hata ukinipiga, ukinisukuma, bado nitaendelea kukupenda. Nishasema nakupenda na nitaendelea kukupenda.
Sasa Shu, hapa natakiwa niende na wewe mpaka kwa kina Patronize. Lakini najiuliza nisije nikaenda na wewe kumbe ruhusa kwenu hauruhusiwi. Umeona, ikawa tena matatizo mara mbili. Hebu nikuulize swali, baada ya Patronize kukuambia kwamba Shu, mimi naenda kuokota makopo niuze nipate chochote kitu, wewe ulimshauri nini hasa?
Da, yani saa nimemshauri vingi sana, lakini Patronize kakataa. Yani kasema hana budi aokote tu machupa ili aweze kumlisha mama yake na kupata 200 200 za kuja shule. Maana baba yake yani amegoma kata kata hata kupeleka huduma kwao.
Sasa unajua ukienda nyumbani umechelewa unaweza na wewe ukapata matatizo. Ngoja nikuruhusu uende nyumbani. Acha mimi niende kwa kina Patronize sasa hivi. Nitajua jinsi gani ya kuongea na mke wangu. Kwa sababu mimi na mke wangu na yeye anachukiaga chukiaga nikichelewa nyumbani. Lakini mimi kwa sababu ni mke wangu nitajua cha kufanya, ila wewe usije ukapata matatizo mengine. Sawa mwanangu?
Sawa.
Wewe nenda tu nyumbani, mimi ndo naenda kwa kina Patronize.
Ah, sawa. Utampa pole yangu Patronize.
Haya, sawa.
Ah, ni maajabu. Yaani nimeona wachawi ila huwa leo ni hatari. Yaani mtu unampiga risasi inarudi. Kuna watu tunadhaniaga sisi ni wakulungwa ila leo. Leo nimejionea watu wataalamu. Huyu jamani mchawi.
Wanafunzi, mnajisikiaje baada ya walimu wote hapa shuleni kuamua kushirikiana na ninyi na kuwapa support kwenye vipaji na hata darasani? Mnajisikiaje?
Vizuri sana. Kiukweli mwalimu, tulichokuwa tunakikosa ni ushirikiano tu wa walimu. Ila tangia wamekuwa pamoja na sisi tunafanya vizuri sana.
Na si katika michezo tu mwalimu, hata darasani katika masomo tunafanya vizuri walivyoanza tu kutusapoti.
Basi inapendeza sana wanafunzi.
Mwalimu, mimi naamini zote hizi ni juhudi zako. Maana wewe ungekata tamaa, hata walimu wasingepata moyo kuwa pamoja na sisi. Ila juhudi zako ndo zimefanya sisi na walimu pia wametuona ili kutusaidia. Lakini mwalimu, ungekata tamaa mapema, hata sisi pia tusingefikia hapa tulipo. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Ni kweli anachokiongea mwenzenu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ukikata tamaa ni mwiko na sio mbandio. Mnaujua mbandio? Unaenda mwisho wa siku unakaa hivi, ila mwiko umenyooka. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo kukata tamaa ni mbaya. Na mimi ningekata tamaa, walimu wasingepata pa kuanzia. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama mzizi, walimu wengine wakasema ninachokifanya ni sahihi, wakaamua kushirikiana na mimi, na leo hii nyuso zenu zina furaha. Si ndio hivyo?
Mwalimu, tunakuahidi kuwa tutakuwa chachu ya wale ambao wanakata tamaa, na sisi tutakuwa ni wa kwanza kuwahimiza kwamba wasikate tamaa daima.
Vizuri, mpigeni makofi. Mawazo ya mwenzenu hapa ni mazuri, na itakuwa furaha yangu mimi endapo nitakuta mmoja kati yenu yupo na yule aliyekata tamaa akimshauri, ndugu yangu, kukata tamaa ni dhambi. Mimi nitafurahi sana. Sawa wanafunzi, endeleeni kushirikiana. Alafu kuna kitu fulani kabla huyu mwenzenu Patronize alikuwa, yani kuna kitu alikuwa amekifikia anataka kukata tamaa. Kile kipindi ambacho walimu hawataki kumuonesha ushirikiano kuhusiana na kipaji chake cha uimbaji. Mimi nilimshika mkono Na nakumbuka nilikupeleka studio Kuna nyimbo fulani aliimba, baada ya mimi kumshauri ile nyimbo kuisikiliza nilifurahi kwa sababu kuna ujasiri fulani aliuimba mule ndani. Hivi ile nyimbo ipo? Hebu njoo kwanza hapa uwaimbie kwanza. Mnamuona huyu mwenzenu?
Ndio.
Mnakumbuka alikuwa anakuja shati lake limechanika, anakuja kwa kuchelewa. Lakini mara baada ya walimu kuonesha support na kuwasupport nyinyi vipaji vyenu, yeye akapata nafasi kabisa ya kuendeleza kipaji chake. Na nilimchukua nikampeleka studio. Kuna nyimbo aliimba ina ujumbe mzito wa kutokukata tamaa, never give up. Hebu waimbie kidogo hapo wasikie, waendelee kujifunza.
Hey. Wanasema sana eti mziki so kipaji changu, ila nakazana nikiamini kesho ndo zamu yangu. Kunena sana wala kutubui umwili wangu, ninachomomba Maulana azibariki juhudi zangu, maana dunia duara, kuna kupanda kushuka, mujue kuteseka sana ndiyo mwanzo wa kufanikiwa. Marafiki nao ndo walofanya patronizing jijue kunisapoti sana na kunipa moyo tafanikiwa. Japo wazazi hataki nyumbani ninachokifanya, ila najipa imani kwamba ipo siku wataridhika nacho. Ninachomshukuru Mungu juu, kwani hata nikipanda minapewa shangwe nyingi, napata imani juu ya nilicho nacho, nami sikati tamaa, never give up, sikati tamaa. BabaJoan nishike mkono, nami sikati tamaa, nakuombea kwa Mungu Baba, nami sikati tamaa, never give up.
Walimu, ni miezi 9 sasa tokea mlipoamua kushirikiana na mimi kusapoti vipaji vya watoto hapa shuleni. Nadhani bila shaka mmeona maendeleo ya shule na watoto wanavyofurahi darasani. Ule utofauti umeisha kabisa. Nimepata nafasi hii kuongea na ninyi ili niwapongeze kwa maamuzi mlioyafanya ya kushirikiana na mimi kuwasapoti hawa watoto. Kiukweli umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kiukweli chukueni maua yenu.
Tunashukuru sana. Sisi bwana, usione bwana tumekawia sana kuweza kukubaliana na wazo lako, kwa sababu unajua imetuchukua muda kuweza kuchunguza huyu mtu alikuwa anataka kitu gani hasa, alikuwa na lengo gani, mtazamo gani. Lakini hata hivyo baada ya kukaa muda mrefu na kuelewa, kwa hiyo tuliona kwamba jitihada zako zilikuwa na mwelekeo ambao kwa kweli hao watoto ilikuwa ni lazima wafaidike na waonyeshe wamebadilika. Ufaulu wa shule umeongezeka, na hata sasa tunaona kwamba watoto wenyewe namna ya kujifunza imebadilika, wanachangamka, utoro umepungua, wanakuja shule mapema, na tunaamini kwamba ule uzoefu walioupata unaweza ukasaidia pia shule hata kwa siku za baadaye. Kwa maana ukitazama hata yule kijana ambaye alikuwa ana hali duni sana, anakuja amechelewa, tunamwadhibu, kumbe ilikuwa kuna kitu kinafanyika katika maisha yake ambacho leo hii anaonekana amebadilika. Maendeleo yake, muonekano na mwitikio katika mambo mengi amebadilika yule kijana. Naamini amefaidika na mchango ule wa mawazo na jinsi ulivyomsaidia.
Ni kweli.
Na tunaamini kwamba haya mambo yataendelea, watu wengine watayapokea, watayaona, wataona nao namna ya kufanya vyema. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Kiukweli kwa support mlionionyesha kuanzia mwezi wa 3 mpaka huu mwezi wa 12, ni miezi 9 kama sijakosea. Kiukweli chukueni maua yenu walimu kwa support yenu.
Kwa kweli mwalimu, ufaulu umeongezeka, ingawa Tumetembea sana na strategy zako, tulichelewa kwanza kugundua nini mikakati yako. Baadaye tukaja kugundua mikakati yako inafanya kazi vizuri. Ufaulu wenyewe umeongezeka sana. Hata watoto mapenzi na shule yao nao yameongezeka. Kwa zile mbinu zako watoto wamekuja wamekaa katika mstari. Hii imepelekea hata nidhamu ikae sawa, kwa sababu wewe ulikuwa unaingia kwenye maono yao kutokana na mipango yao na watu maono yao katika kuitafuta elimu. Wewe uliingia vizuri, sisi tulichelewa na Mwalimu Magesa. Ndio maana mara kwanza tuka kama vile hatukuelewi hivi, lakini baadaye tukaja kuona da, mbona watu wanafaulu? Mbona huyu jamaa anafanikiwa hiki? Basi tunakuja kukunga mkono. Inabidi tu tukunge tu mkono. Ila tu tukushukuru kitu kimoja, uku give up. Ndio tulichofika tufike mpaka hapo. Tungejua mapema kabisa kule, tungekuwa tumeshaanza mapema kabisa. Mipango yako ya thabiti hiyo, lazima tukupe maua yako. Shule imekaa sawa sasa.
Okay, shukrani sana walimu. Na nipende kushauri kitu katika mipango yetu yote inayohusu maendeleo aidha ya shuleni hapa au majumbani kwetu. Ni vyema kuishi na hili neno never give up.
Ni kweli.
Never give up.
Ya, ni kweli. Never give up. Never give up.
Yeah, never give up. Never give up.
Mama, nadhani unafahamu nimesha kueleza kwamba yale matatizo yalikuwa yakinikuta pale shuleni kuhusiana na kuinua vipaji vya wale watoto. Sasa hivi ni vizuri kabisa, wanafanya vizuri, walimu wananisapoti, kwa nashirikiana na walimu, kwa nguvu yetu inakuwa moja. Kwa yale matatizo yote yameisha kama nilivyokuambia mwezi ulioisha. Lakini matatizo pale shuleni nimeyamaliza. Na unafahamu sasa ni mwezi wa 6 toka mke wangu ameondoka hapa nyumbani kwa hasira kwamba anachelewa kurudi nyumbani. Leo mambo nimeyaweka sawa. Mke wangu hayupo. Kinachoniumiza, kwa nini alishindwa kuvumilia? Lakini pia mama, siwezi kuishi bila mwanamke. Nakumbuka ulinishauri, uliniambia kwamba achana naye, angekuwa ni wa kwako asingeondoka. Lakini kwa upande wangu mama, mke wangu nimemzoea. Na hapa nilipo mama, naomba niruhusu tu nikamtafute mke wangu nimrudishe nyumbani.
Kwanza nikupongeze kabisa kwa jitihada zote ulizozitumia mwanangu kuhakikisha mambo ya shuleni yanakuwa sawa. Umeonyesha ujasiri na uzalendo katika uchapaji kazi wako, sawa? Lakini kwa swala unaloniambia kwamba unataka kumfuata mke wako, hapo ndo unanichanganya mwanangu, kwa sababu nakubali wewe bado ni kijana, unatakiwa kuwa na mwenza ili maisha yaendelee. Lakini kama angekupenda hasingekimbia. Kwa hiyo kumfuata, unafuata na matatizo ili ukayashuhudie kwa macho yako. Mimi nakushauri uendelee mbele, wasichana unaweza ukampata mwingine.
Hapana mama, mke wangu mimi nilikuwa nampenda sana. Naenda kumtafuta sasa hivi.
Haya, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Yeah. Unajua eti labda misikujali, lakini ipo siku utajua nini namaanisha. Najua unadhani eti labda sikupendi dali, ila kila kitu utajua na hayo yote yatakwisha. Kule shuleni ule mtoto unamjua, mwenye kipaji sosili anajua, anapitia maisha magumu najua. Baba yake ni mlevi unajua, na mama yake pekee kumwinua. Maisha ni duni ungejua.
Basi baby nivumilie, nivumilie, nivumilie. Ah. Basi darling nivumilie, nivumilie, nivumilie. Ah, oh, nivumilie.
We mbwa, hivi una akili timamu kweli?
Mke wangu,
Una akili timamu nakuuliza?
nilikuwa nimekuja kukutafuta turudi nyumbani.
Tena ukome kuniita mimi mke wako. Nilikwambiaje kuniita mke wangu? Mimi mke wako?
Lakini
Mimi mke wako? Yaani mbele ya mpenzi wangu unaniita mimi mke wako? Ili
mke wangu bado nakupenda.
sikiliza nikwambie, mimi sio mke wako. Tena ukome kunifuatilia. Tuelewana? Ukome kunifuatilia. Nina mpenzi wangu.
Ooh, oh la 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 la. Mm. Sawa, sina mengi mema, ila machache yakumbuke mazuri yangu, sinisahau. Mm. Sina mengi ya kusema, najua umenichoka, uoni thamani yangu, shapanda dau. Ah. Najua uliyempata ndo nempenda na mnapendana, najisumbua, ila ntafanyaje? Unajua jinsi nilivyokupenda, ulinidanganya donda na ugua, ila nachitunjikaze. Yani ni kung'ang'ana, naweza sema wanawake wamejazana, najua ila kumpata mwingine nitayempenda ndo tatizo. Unajua mi kwako nilishazama, nilikupenda na tulipendana, najua miamua kuniacha kwa makusudi, lengo lako nije kugua, ndo umenipa maumivu, umeamua kunitesa maumivu, usiku silali na kesha maumivu. Ah, umeamua kunitesa mimi. Ah, maumivu.
Basi bwana, wale walimu wakaonyesha ushirikiano, na kama matokeo yalivyotokea vile, kutoka mtu wa 20 nani shule ilikuwa inatoka ya 25, 27 ikatoka ya 4. Wakanipongeza pale, wakasema never give up, never give up. Basi ikawa hivyo. Na kilichokusaidia mke wangu leo hii wewe ni mke wangu ni uvumilivu uliouonyesha.
Okay, tuachane na hayo. Nataka kujua yule aliyetumwa na mganga. Ili kuwaje kuwaje?
Yule mganga kwa kumbukumbu.
Kuu, wewe mwenyewe umejionea kilichokukuta. Mara ya kwanza wakati nakwambia mimi risasi zilinirudia, ulikuwa unaona kama nakudanganya, lakini ile show umekutana nayo, najua wewe mwenyewe umeelewa kwamba yule mwamba hafai. Kuna watu wa kudili nao, ila yule jamaa ni nyoka. Au wewe unasemaje bosi wangu?
Ni kweli kijana wangu, tumejitahidi kupambana, lakini yule ametuzidi. Inaonekana wazee wetu kuna sehemu walifeli. Haina haja ya kupambana naye, Tunaweza kufa. Mimi nadhani tumwache. We ufanye yako na mimi nifanye yangu.
Na mimi nilikuwa nangoja useme kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka kutumia uchawi. Sasa hizi nataka mtu nikimkanyaga nimkanyage kwa mkono wangu mwenyewe. Maana umenitumikisha sana tu na nilikuwa nakuvumilia. Na kama umeamua kila mtu aende na njia yake, mimi naenda. Baki mwenyewe.
Acha kunijibu hivyo, bora uende. Una nguvu za kutawala mizimu wewe.
Ah. Hivi vipi yule mtoto ambaye ulimsaidia kwenda hospitali? Sijamuona tena shuleni.
Ah, we mke wangu, tatizo ni kwamba ulikuwa unaniwaza tu mimi. Mbona yule mtoto alirudi shule? Tena alirudi na ule ufahamu wake ulirudi. Hakuna siku niliyofurahi. Nilikuwa naenda kufuatilia vitambulisho. Nikapita mitaa ile ya nani?
Mwalimu?
Hey, Bakrisha. Unanikumbuka mimi?
Nakukumbuka.
Mimi ni nani?
Mwalimu BabaJoan.
Wow. Kwa hiyo kumbukumbu zimerudi eh? Sasa mbona hujaja shule?
Nitakuja.
Ah. Wale marafiki zako waliokuja kukuona juzi kati hivi uliwakumbuka wote?
Nafahamu ndio.
Alikuja nani na nani?
Alikuja Sasha, alikuja Fatuma, akaja Jiam.
Mbona mabegi umetoka wapi na unaenda?
Nimetoka kwa mjomba.
Ah, okay. Kwa hiyo akili iko sawa kabisa? Sawa. Sawa, Jumatatu uje shule ili tuwashuhudie na marafiki zako eh? Sawa, mimi naenda, kuna kazi naenda kuifanya hivi, ila Jumatatu jitahidi uje shule, sawa? Wow.
Okay, mume wangu. Lakini kwa nini mkeo alikukimbia kabla mimi kuja hapa?
Mwanangu, hayo tu yaache tu. Yule alikuwa ni mwanamke. Niseme tu kile kilikuwa ni kiberiti na mafuta yake. Humu ndani kulikuwa chakula hakiliki, chakula yani maji hayanyweki. Kila siku kelele, hataki mwanamume abanduke hapa kwenda kufanya kazi. Yesu alitaka wakae wamelala. Siwezi nikaongea mwanangu. Yule mwanamke tu kiufupi alikosa uvumilivu. Halikuwa haelezwi akaelewa. Ukimweleza hili yana kutokea huku. Yani acha tu.
Alafu kitu kingine mke wangu kilichosababisha nikampotezea kabisa yule mwanamke ni kwamba nilikuwa nakumbuka zile situation tulikuwa tunapita nazo pale shuleni. Nakumbuka nilikusukuma ukadondoka kwenye maji machafu, bado hukunichukia. Uliendelea kusema nakupenda. Nilikutukana mbele za wanafunzi kwa kukufokea kama mwanangu, lakini bado hukunichukia mimi, bali hasira yako ilipeleka kwa wanafunzi kwa wachapa, bado ukaendelea kusema nakupenda. Na kingine sasa, unakumbuka lile kofi nilikupiga karibu na staff hadi nikahisi hapa rangi damu zimeevia. Nikasema Mungu wangu, kofi gani nampiga mtoto wa kike hili? Basi ndo hatonisemesha tena. Mwisho wa siku asubuhi uliamka ndo kwanza unaniita baby, nikashangaa. Huyu nimemkera mara kibao lakini anaendelea kunipenda. Atakuwa ni wife material kama wanavyosema watu. Ana moyo wa uvumilivu. Basi mama yangu alivyonizuia, achana na yule mwanamke hana uvumilivu, tafuta wengine mbona wapo. Akili yangu ndo ikasoma kwako. Ndipo niliamua kukuchukua na sikutaka kuchelewesha. Ndio maana tulienda moja kwa moja mpaka kanisani kufunga ndoa. Nani? Tulia. Umesahau nini kwangu?
Naomba unisamehe.
Hebu jibu kwanza swali langu. Umesahau nini kwangu?
Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Wewe si uliondoka, ondoka.
Mungu nisamehe, shetani tu alinipitia.
Shetani alikupitia. Kwa hiyo kama alikupitia ukakubali, mimi nifanyeje?
Mungu naomba unisamehe.
Aya, toka, ondoka. Ondoka niachie. Takupiga makofi. Ondoka. Mimi sijui kasahau nini.
Nini tena? Wewe unafikiri tuna kilio mwenzetu hapa vipi sasa? Nini tena? Kuna vitu vyake ulibaki navyo?
Mimi sina kitu chake hata kimoja. Sasa ni hivi. Hakuna alichosahau. Sisi tuingie ndani tufunge mlango, atalia kinyamaza, ataondoka.
Hapana, mpe za uso tu akuelewe.
Mimi simpigi, atajua mwenyewe.
Binti, simama, simama, simama.
Niachie wewe.
Huu mchezo niachie mimi. Hebu mchezo niachie mimi. Hebu we. Usilete uchuro kwenye nyumba ya mwanangu eh. Naomba unyanyuke. Fanya wepesi, fanya wepesi. Simama. Mbona mzito sana? Ana mimba. Kwani uliondoka na mimba ya mwanangu? Hebu. Uliondoka na mimba ya mwanangu, si huko ulikotoka eh? Usipoteze muda, usipoteze muda, usipoteze muda. Mkwe ni naye huyo hapa. Nilikwambia vumilia, ulishindwa kumvumilia mwanangu. Mkwe wangu huyo hapa. Hatuna tulichopoteza bali tumeongeza. Sawa eh? Kwa hiyo usipoteze muda wako. Kwa heri eh? Usitujazie mbu na nzi hapo. Kwa heri. Ulishindwa uvumilivu, ulikata tamaa mapema. Waliovumilia wako ndani. Kwa heri.